Pamoja na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Singida kukaza uzi katika kukabiliana na vitendo vya rushwa, lakini bado vitendo hivyo vinaendelea. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Singida Joshua Msuya amethibitisha kufikishwa mahakamani kwa watumishi watatu wa halmashauri ya Singida kwa ubadhirifu, ufujaji wa fedha na matumizi mabaya ya mamlaka kwa fedha zilizotolewa kwa ajili ya chanjo.
Hicho hizi fedha zililetwa mkoa wa Singida na Wizara ya Afya ili zifanye kazi iliyokusudiwa ya mambo ya chanjo, lakini kwa bahati mbaya miongoni mwa fedha hizo kiasi hiki ambacho tumekitaja, basi kwa watuhumiwa tuliowataja hazikufanya kazi iliyokusudiwa, bali zilifanyiwa ubadhirifu.
Je, kuhusu mifumo yenye mianya ya rushwa, TAKUKURU mkoa wa Singida inachukua hatua gani kuziba mianya hiyo?
Mifumo sita ilifuatiliwa ambapo ni ukusanyaji wa kodi ya majengo na udhibiti wa mianya ya rushwa katika taratibu zinazotumika katika kujaza mafuta katika magari ya serikali ya halmashauri ya manispaa ya wilaya ya Singida. Pia uchambuzi wa mfumo kuhusu uendeshaji wa mabaraza ya ardhi ya kata wilaya ya Mkalama na uchambuzi wa mfumo kuhusu mapato yatokanayo na stendi ya mabasi Manyoni.
Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Singida pia amesema katika kipindi cha Aprili hadi Juni mwaka huu taasisi hiyo imeweza kuokoa kiasi cha shilingi milioni 40, na ametaja taasisi ambazo zimekuwa vinara wa rushwa mkoani Singida kwani halmashauri za wilaya, polisi, ardhi, elimu na mahakama. Emmanuel Amasi, Azam News, Singida.